Kutoka mwonekano wa kama kiwanja cha mpira hivi, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti, hifadhi bora kabisa barani Afrika.
So what we really want to see is like at World Ranger Day that we have awareness campaigns and that people then will come here to acknowledge. We just lost
Kupanga ni kuchagua, na kwa sasa kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya nchi ya Ujerumani, shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA limepanga na kuchagua kuboresha eneo hili la wageni ambalo lipo katikati ya hifadhi ya taifa Serengeti, ari maarufu kwa jina la Seronera.
Na maboresho haya yanalenga kuhakikisha kwamba tunatoa yanaendana na wakati tulionao, kwa sababu kituo kilichokuwa awali ni cha miaka 30 iliyopita. Sasa tunaenda kwenye miaka 30 inayokuja, mgeni anapataje taarifa? Kwa hiyo utaona awamu ya kwanza ya ujenzi wa eneo hili imekamilika, tunakwenda kwenye awamu ya pili ya kujengea vitoa taarifa vyenyewe sasa. Na nakumbuka sehemu hii ndio sehemu pekee mgeni anateremka kwenye gari. Serengeti hatukuruhusu ushuke sehemu yoyote. Aidha sehemu ya maliwato, kambi au kituo hichi cha wageni ambapo mgeni anapata karibia takriban mita 800 za kutembea na kujifunza zaidi kuhusu Serengeti.
Visitors have been maybe hours and hours on a road. They're very tired. This gives them almost 800 meters of walking area. So from here on in, you have a whole experience of a nature immersive interpretive experience.
Heko kwa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya nchi ya Ujerumani kwa kuhakikisha Serengeti kama hifadhi bora barani Afrika inapata kituo cha wageni kinachoendana na hadhi ya jina lenyewe Serengeti, lakini na hadhi ya umuhimu wa Serengeti yenyewe katika mchango wa kiuhifadhi pamoja na uchumi katika ardhi ya Tanzania.
Ukilinganisha na kipindi cha nyuma, pikniki ndogo ile kule ilikuwa inajaa full, inajaa, yani wageni wanakosa mahali pa kukaa, inabidi muwe mnasubiriana. Lakini kwa sasa imetanuliwa kama unavyoiona ni kubwa kila mahali, yani wageni wanaweza kutapakaa kila mahali, hata ile parking ijai.
Kipindi cha nyuma wageni kwa kweli kulikuwa na mazingira ambayo ni eneo dogo sana, na kutokana na wingi wa wageni wengine paka walikuwa wanakosa sehemu pa kukaa.
Kwa maboresho haya inamaanisha kwamba cha kwanza inaonyesha nini maana ya mbuga mama Tanzania. Kwa hiyo hii inaongeza jinsi ya uchumi wetu katika swala la utalii lazima uwe mkubwa na unazidi kuongezeka kwa asilimia kubwa zaidi. Kama tunavyomaanisha kwamba kusema Serengeti shall never die, sasa hivi nataka tuseme Serengeti will not die.
Mazuri na Serengeti mpya inakuja kutoka katika eneo hili la kupokelea wageni. Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hapa ni Seronera Visitor Center, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always on time.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.